Tuweze kudumisha amani, tuweze kutoa matamshi ambaye itaweka watu kwa pamoja. Tusitumie siasa ama wewe kutaka kiti kugawa wananchi kwa sehemu mbalimbali. As aspiring leaders who are aware that after election they are not going to leave this county, we must make sure that this county remains peaceful. Kama unapambana na aspirant mwenzako, pambana na aspirant mwenzako. Wachana na familia yake, wachana na bwana yake, wachana na bibi yake, wachana na watoto yake, wachana na wazazi wake. Wewe unaingilia watu wenye wako kwa siasa kwa nini? So that when we end the election, we are still friends, even in different political parties.
Tukutane hata na presidential candidates, tuambie mnapotembea, tafadhali jali maslahi ya yule wa chini, yule mwananchi ambaye kura zake ndio nyingi, wataweza kuwapigia, mujali maisha yao.
But what we want to assure you, Madam Commissioner, Uasin Gishu, we have been engaging with the leaders at our level. And it is very clear, these are people who live together, they are doing business, wanalima mahindi, wako biashara za matatu. I think you have seen who is inside here. And they tell you, sisi hatuna shida.